Hapa tulipofika, ila ilikuwa tu ni ile passion ya kutaka kuitumikia dini yako vile inavyopasa, yaani kuitumikia dini yako katika pointi ambayo utafanya mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kuyafanya, na ikabaki hatua wewe uwe umebakisha deni la kumdai Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka kuambia pointi yako ya kwanza ni to see for yourself. Hebu jiangalie wewe kama balozi wa hii program kwa maneno. Utakapomaliza, utakapokuwa kokote pale, endelea kuifikisha hii program umeipata hapa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Kitu cha pili ni to think for yourself, yaani kwamba wewe ni lengo lipi la msingi ambalo limekuleta hapa duniani na likakufanya wewe kutoka ulipotoka umekuja kwa hii program ya malezi. Hii point ya kujifunza hivi vyote ni nini? Hiyo ndio point yangu ya pili ambayo ni ya muhimu sana, na naomba mtege masikio yangu vizuri kabisa kwamba yale ambayo unajifunza hapa ni vitu ambavyo watu wengi sana nyuma yenu huko mitaani, kokote utakapokuwa, wanasubiri kwa hamu kujifunza kutoka kwenu. Kuna watu mtaani wanajua kwamba kuna kijana fulani mtaani kwetu ametoka ameenda kujifunza dini, kwamba atakaporudi watataka macho yao, masikio yao, akili zao zote zitakuwa focused kwako kuangalia ni nini umejifunza, una deliver gani ambayo umejifunza kwa vitendo na hata kwa maneno pia. Lakini unasemaga vitendo vina sound louder kuliko maneno. Kwa jaribu kustick kwenye yale ambayo umejifunza hapa na usijaribu kutoka nje na yale ambayo umejifunza, na pia yatendee haki yale ambayo umejifunza kivitendo zaidi, kwani vitendo vina athari kubwa katika jamii kuliko maneno yako. Jambo la mwisho nataka kumalizia ni kwamba learn as much as you can from those who know better than you. Jifunze kwa kadri unavyoweza kwa wale ambao wanajua zaidi au wamejifunza zaidi ya ulivyojifunza ama unavyojua. Hii itakusaidia wewe kama kijana popote utakapokuwa kuwa na ethics ambayo itakuwa ni icon ama itakuwa ni mtazamo chanya kwa jamii ambayo itakayokuzunguka. Na pia nirudishe kwa kidogo sana kwa wazazi. Wazazi wengi huwa wanafeel kwamba baada ya watoto wao hapa kumaliza na watakapojaliwa kwenda aidha huko advance ama chuoni, basi mwanafunzi au mtoto wake ana maamuzi ambayo anaweza akafanya mwenyewe binafsi, kwa sababu anahisi kwamba ile maturity ya kwamba mwanangu amekuwa amefika advance basi au amefika chuo, basi ana maamuzi ambayo anaweza akayafanya. Wazazi, hii mentality tuiondoe kwenye akili zetu kwamba bado still hawa vijana watakapomaliza watahitaji ile care yenu na ukumbusho wenu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaamrisha na kuwafanya waendelee kubaki katika lile lengo ambalo watu wa risala.
Watu wa risala, falyatafadhal mashkura maajura, tunawasikiliza.
Hapo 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 kule jua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.